Yes, leo Mpenja TV tuko moja kwa moja kutokea hapa Tabata Bima. Tumekuja kuzungumza na jamii mbalimbali na mashabiki wapenda soka wazungumze kuhusiana na yule mshambuliaji ambao alizungumzwa sana, alisemwa sana midomoni mwa wachambuzi, lakini pia semaji Hamed Ali alimzungumzia sana. Hapa namzungumzia mchezaji Leonel Ateba. Hatimaye siku ya Jumamosi katika dimba la KMC aliweza kufanya mambo yake. Kwani wao mashabiki wenyewe wanasemaje? Tuko hapa kwa ajili ya kuchukua maoni kutoka kwa mashabiki waweze kueleza wana nini ya kumzungumzia mchezaji Leonel Ateba. Lakini bila kusahau siku ya tarehe 4 kuna mchezo mkubwa wa kimataifa, Taifa Stars anayewakilisha nchi ya Tanzania, na sisi Mpenja TV tunakwambia taifa letu, nchi yetu, twenzetu kwa Mkapa tukaujaze uwanja, tuisapoti timu yetu. Lakini bila kusahau mimi napewa nguvu na K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama, bila kusahau Rhino Perfume. Lakini pia ligi mbalimbali zimerejea, tunakwambia Bashiri na kampuni nambari 1 hapa naizungumzia Betika. Lakini na sisi saizi tupo kwenye msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa, tunakwambia suka mkeka wako wenye timu tatu kwa buku tu au zaidi, ili uwe kati ya mabingwa 500 watakayezishuhudia Simba na Yanga ki-VIP. Beti sasa kupitia website yetu ya www.betika.co.tz. Bashiri sasa utakuja kunishukuru baadaye. Twende mtaani tukajue mashabiki wana lipi la kuzungumza juu ya mchezaji Leonel Ateba na kuelekea kwenye mchezo wa Taifa Stars siku ya tarehe 4 dhidi ya Ethiopia. Twenzetu. Blaza, mambo vipi?
Shwari vipi mwanangu?
Fresh kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Msafiri.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sport.
Si, au sio?
Yes.
Wazee wa ubaya ubwela.
Baya bwela.
Timu yenu umeiona?
Sana naikubali, naiona.
Kitu gani ambacho unajivunia sasa kwenye timu yako?
Inaendelea vizuri na kujitafuta kwake kutokana na mechi ambazo tunaleta za kirafiki kama tulivyocheza juzi na Al Hilal, tumepiga bao moja ambaye ni 1-1. Sio mbaya, ni kujifua kwa timu ili kwa wachezaji wetu wapya wajitambue kwamba mpira ukitoka hapa unaenda kwa nani.
Shambuliaji lenu jipya Leonel Ateba.
Ateba yuko vizuri na timu ya kwanza mpaka kutupia ni kidogo, mtu tunamuona yuko vizuri kiukweli, kwa sababu ndio timu yake ya kwanza. Mechi za nyuma alikuwa bado hajakamilisha kuna baadhi ya vitu, lakini kakamilisha, tutazidi kumuona na tutazidi kumpenda.
Watu walikuwa na doubt naye sana, walikuwa na mashaka naye. Nyinyi mmeonaje namna anavyocheza?
Hao walikuwa na doubt ni watu wa upande wa juu wengine, lakini kwa si wa Simba kindakindaki, huyu Ateba ni timu ambayo nzuri tu, iko vizuri, iko bomba yani. Yani tunamkubali. Yani kwanza mimi hatari, yani yule kwa upande wa mbele pale tayari nilikuwa na shida na mbele huku nyuma kati, lakini huku huko Deborah Hernandez hiyo ndio usiseme.
Yeah.
Kwanza si niseme Deborah au huyo ndo kaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Kwa hiyo saizi kwa mfano wewe ndio unakuwa kocha wa timu ya Simba, kwenye eneo la ushambuliaji unaanza na nani pale?
Ushambuliaji wa kwa mfano
Unakuta una Mukwala, una Mashaka, una Leonel Ateba.
pale mimi kama kocha Ateba asitokee hesabu, aanze.
Yeah. Mukwala ushamkataa shehe.
Mukwala kidogo hajatulia kidogo, kwa sababu ni bado mipira mingi. Kwanza toka aanze kacheza mechi nyingi, hamna alichokifanya. Juzi tu hilo ndo kidogo katoa nuksi kwenye ligi, mechi ya ligi kama sikosei. Yes, lakini kwa Mukwala na Ute na Ateba, Ateba aanze.
Aishi Salum Manula, chuma kimerejea.
Hayo Tanzania wani na zile tano si mambo ya pita kushoto pita kulia, lakini hiyo ni Tanzania wani ambaye ni kipa bora Afrika.
Sasa hivi amerejea na ameonyesha kiwango bora sana kwenye mchezo uliopita.
Yupo vizuri, yani kwa mimi naomba kiwango kile alichoonyesha juzi, maana zilikuwa bao mbili zinapigwa pale. Ipigwa kwa ndi akaicross, ikapigwa tena akaluka.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kaonyesha umahiri wake. Yeah.
Watu wanasema haitwi kwenye kikosi cha taifa bwana.
Haitwi kwa sababu alikuwa majeruhi.
Ndio.
Sio kuitwa kwake ndo labda mbovu. Hiyo ni mambo tu ya kutokana na timu yake, anaona mbele kuna nini. Ujue usione kocha anatoa wachezaji, anaangalia mbele kuna shida gani. Ndio maana sisi tumetoa wachezaji 6, timu yetu bado inajitafuta. Tusije tukatoa wachezaji wote, mbele tuna ligi ya nani shirikisho tunacheza ujue. Tukishatoka tu kwenye tarehe 4 9 tumecheza ki Taifa Stars, tunaenda kwenye mambo ya shirikisho. Kwa hiyo lazima tuwe tucheze na akili yetu. Kwa hiyo kocha hajakosea, na wale ambao Taifa Stars itusamee kwa kutoa wachezaji wachache.
Au sio?
Yes.
Kwa hiyo vipi tuna
Maana tuna wakati mgumu sisi. Timu yetu bado inaitafuta, lakini kwa kutokana na kujitafuta kwake inaendelea vizuri.
tarehe 4 timu ya taifa iko dimbani kuipambania taifa. Wewe kama ni moja kati ya Mtanzania unaiongeleaje timu ya Taifa Stars?
Kiukweli timu ya taifa ni timu ya wote, timu ya nchi. Naiombea tu iperform vizuri ili tuweze kufika AFCON kwenye timu ambayo sehemu husika. Siwezi kusema kwamba itoke vya hapa nitakuwa nimekukosea Mungu. Kwa sababu ile timu ni ya taifa, ndio maana ikaitwa timu Taifa Stars.
Una matumaini nayo?
Iko vizuri. Naikubali.
Utaenda uwanjani mzee?
Lazima nikaisupport timu yangu, ni Mtanzania halisi.
Sio mtu akuja, ni Mtanzania OG.
Ongea na Watanzania wengine kuelekea kwenye mchezo huu, waambie kwamba tujitokeze kwa wingi kwenye dimba Benjamin Mkapa.
Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu, kuisapoti Taifa Stars ndo kuwapa morali wachezaji. Unajua wanavyocheza kwa majukwaa na inawapa mudi kutokana na wachezaji ambapo wanaona jukwaa limejaa, watu wanashangilia. Lazima mimi nionyeshe kiwango. Kwa hiyo kushinda kwetu ni kutokea watu na watu support.
Hapa mtaani nakujua kama kwa jina gani?
Lasi.
Lasi.
Ndio.
Shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Young Africans.
Ndio.
Unakionaje kwanza kikosi chako, tuanzie hapo?
Kikosi yangu hakina mpinzani sasa hivi.
Bingwa upo?
Bingwa upo kabisa.
Mtani wako Simba kashusha chuma kinaitwa Leonel Ateba.
Ah, huyo hamna mchezaji humo. Humo bado.
Unaangalia kitu gani unajua kabisa kwamba huyu ni mchezaji bora?
Hiyo mechi ya kirafiki kwanza bado. Tumwangalie kwenye ligi kwenye mechi 4 5 basi itakuwa safi.
Kwa hiyo bado hujampa credit kwamba mchezaji bora.
Amejitahidi jana, amejitahidi kweli. Kidogo afadhali ameonyesha kidogo, lakini bado. Siwezi kumpa nani asilimia zote.
Kwenye eneo lile la ushambuliaji pale, wewe unaweza kusema yake mwanzo alikuwepo yuko Mukwala pale, wakaongeza chuma kingine. Unamuongeleaje kwa nafasi ile pale?
Kwenye nafasi atapata, atakuwa nafasi ya kwanza. Atapata.
Kwa hiyo ungekuwa kocha unampa moja kwa moja Leonel Ateba.
Amechangamka kidogo kuliko Mukwala.
Kwa hiyo Mukwala na Ateba unaenda na nani?
Ateba.
Ateba. Aishi Salum Manula, umekiona chuma kile kimerudi kwa kasi sana.
Yule namba moja ya Simba, namba moja Simba pamoja na Taifa Stars.
Na pamoja?
Pamoja na Taifa Stars.
Kwa hiyo wewe umpingi.
Mimi simpingi yule. Hajai feli yule.
Hajai kufeli.
Walimfelisha wenyewe.
Kwa hiyo vipi kuelekea kwenye mchezo wa Taifa Stars? Aishi Salum Manula alikuwa hajaitwa. Sasa hivi ameonyesha kiwango bora. Wewe tuzungumze kidogo hapo.
Ningekuwa kocha mkuu mimi ningemrudisha.
Kwenye timu ya taifa.
Ningemrudisha.
Tarehe 4 kuna mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Wewe kama mmoja kati ya mwananchi na Mtanzania, una lipi la kuongelea timu ya Taifa Stars?
Mimi ningeomba, yani ningeomba wote, yani tungekuwa vipi tungeingia bure wote, yani tuende tukashabikia Taifa Stars.
Wanatoa shilingi 2000 tu saizi.
2000? Sawa basi.
Hivi hujaipata hiyo?
Hiyo sijaipata, sikuwa basi sijaipata bado. Nataka nifuatilie leo.
Fanya uende uwanjani bwana.
Hiyo lazima, pingu hiyo.
Matumaini unayo?
Kabisa kabisa tunao mtu. Ile si Yanga B ile.
No. Unasema?
Ile Yanga B ile.
Taifa Stars Yanga B.
Kwa lazima tufanye kitu Yanga inapo kinachoifanya Yanga ifanye vizuri na Taifa Stars ndio itabidi iwe hivyo.
Au sio? No Samatta, no Msuva.
Ila Msuva tumekosea kidogo kuto kumita Msuva.
Ongea basi na taifa, mashabiki wengine wa Taifa Stars, waite waende pale wajitokeze kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mimi naomba washabiki wote wa Simba na Yanga na timu zote waje kesho kutwa.
Anafahamika kwa jina la Loti, Lotisela.
Otsela.
Loti.
Lot. Shabiki wa timu gani?
Mwananchi.
Mwananchi Young Africans.
Ndio kaka.
Kikosi chenu kimetoa wachezaji 7 kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Una lipi la kuongelea timu yako kwanza?
Timu yangu iko vizuri kwa wakati huu.
Yeah.
Tuna ubora kutokana na uwekezaji waliowekeza viongozi wetu.
Ndio. Mtani wako mshambuliaji Leonel Ateba, umemuona?
Nimemuona jamaa anaonekana anajua ana kitu.
Wewe unampa credit gani yule mchezaji?
Tumpe muda tutamuona.
Kwa hiyo hapa sasa bado hujaanza kumwamini au?
Bado.
Apewe kama mechi ngapi hivi?
Bado kwa sababu yule unajua mchezaji anapoanza anaweza akaanza vizuri afa akamaliza vibaya.
Mukwala na Leonel Ateba unaanza na nani?
Angalau Joshua kidogo anatia moyo.
Mimi nataka kwanza Ateba na nani yule pale? Mukwala, we unaanza na nani?
Hapana, mimi sijaona bado.
Yaani wote wamepigwa.
Bado. Ungezungumzia ungeniambia Dube na Mzize ningekuelewa. Hapo sijaona bado.
Kwa hiyo pale wale wote hamna kitu kwa upande wako.
Bado sana, bado. Walifanya makosa kumwachia Baleke lakini pale bado sijaona striker.
Kwa hiyo Ateba hamna kitu she.
Sijasema hamna kitu. Unajua mchezaji anapoanza katika usajili, unaposajili mchezaji anapoanza anaweza kaanza vizuri akamaliza, lakini mchezaji unamuona, mfano Dube kaja Yanga muda mfupi, anachokifanya kinaonekana akijificha.
Lakini nyinyi Baleke soko kwenu hachezi.
Acheze kutokana na watu waliokuwepo. Ukimwangalia Mzize, ukimwangalia Dube, mwenyewe unaona uwanjani inatokea.
Tarehe 4 jambo la kitaifa. Utaenda katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kusupport timu ya taifa?
Jambo la msingi sana hilo.
Una imani nayo timu?
Timu tuna imani nayo kutokana na uwezo wa vijana waliopewa nafasi. Nadhani wataonyesha.
No Samatta, no Msuva, no Aishi Salum Manula. Unaiongeleaje hiyo?
Unajua mpira hauchezwi kwa majina ya watu.
Ndio.
Mpira unachezwa uwanjani.
Vijana walipewa nafasi wanaweza kaonyesha viwango tukawasahau kina Samatta kina Msuva. Kwa hiyo jambo la kwenda kusapoti timu yetu tukatoa ushirikiano, nadhani ushindi unakuja.
Neno moja kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya sisi wa Tanzania na Ethiopia, neno moja. Ongea na Watanzania wengine, waite tujitokeze kwa wingi kuelekea kwenye huo mchezo.
Bwana, ndugu zangu, tunawaomba tuwe na mshikamano, tuwe na umoja, twende tukasapoti timu yetu, tukawasapoti vijana wetu tuliowapa nafasi ya kupeperusha bendera yetu ili lengo letu lifike kwa moja, tuweze kufuzu, mambo mengine yaendelee.
Hao walikuwa ni mashabiki na wadau wapenda soka wameweza kuzungumzia ama kutoa tathmini yao juu ya mchezaji Leonel Ateba ambaye aliweza kupachika bao katika mchezo wa kirafiki katika dimba la KMC, lakini pia wamezungumza kuelekea kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Ethiopia ambao siku ya Jumatano ya tarehe 4 utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Sisi Mpenja TV tunakwambia wewe Mtanzania mwenzangu, acha yako yote tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu ya taifa yetu, taifa letu, twenzetu kwa Mkapa tukaujaze, tukaishangilie timu yetu. Mimi ni Maunga Junior, picha ngavu alikuwa anakupatia Luga di Pablo. Bye bye, tukutane katika dimba la Benjamin Mkapa.